Ni wakati wa kuamka ili tuweze kutafuta ukweli uko wapi na tuepukane na udanganyifu. Sasa njia moja ya kuwa safe katika kipindi hiki cha mwisho, Yesu anasema hivi, soma.
Uwatakase kwa ile kweli,
Yesu alisema kwa sababu kipindi cha mwisho wengi watakuja kwa jina langu wakidanganya, wakifundisha mafundisho ya uongo. Yesu anaombea kanisa, anaombea watakatifu, anasema watakasike kupitia kweli, uwatakase kwa ile kweli. Ehe.
neno lako ndilo kweli,
Anamalizia akisema neno lako ndiyo.
ndilo kweli.
Kwa hivyo wale ambao watakuwa salama kipindi cha mwisho ni wale ambao watakubali kuongozwa na
Maandiko
maana neno la Mungu ndiyo kweli, ili wasinaswe na madanganyo ya kipindi cha
ndiyo kweli cha mwisho.
mwisho. Sasa wale ambao wataongoza kuwapoteza watu wengi kipindi hiki cha mwisho sio watu wengine, ni viongozi waliojituma wanaoongoza watu katika nyumba za ibada. Kwa hivyo uongo ambao Yesu alisema angalieni mtu asiwadanganye, hakukuwa anakusudia mtu wa nje atoke nje akuja awadanganye. Yesu alisema hivi katika Mathayo 24 aya yake ni ya 24, alisema hivi, sikiliza:
Inasema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo,
kwa maana watatokea makristo
wa uongo, na manabii wa uongo, wa uongo.
na manabii Sasa nabii wa uongo anaweza kuja na jina la mtu mwingine, anaweza kuja na jina la Mungu mwingine, anakuja na jina la Mungu wa manabii wa kweli. Mkristo ama Wakristo wa uongo watakuja kwa jina la Yesu, jina la Yesu ambao pia Wakristo wa kweli wanatumia hilo jina. Sasa tutakuwaje salamu? Yesu akasema ni wa uongo. Inamaanisha ni lazima tuwajibike kuwaweka mizani. Tunaweka manabii wa uongo na Wakristo wa uongo. Endelea na ile andiko, sikiliza.
Inazidi kusema, nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Hey. Kwa hivyo hao manabii na Wakristo wa uongo tutawajua wakitoa ishara na kufanya maajabu. Hiyo ni hint namba moja ambayo Yesu anasema watatoa ishara na maajabu. Kwa hivyo manabii hawa na Wakristo hawa wa uongo, kuwatambua njia moja ni kuangalia wanafanya ishara, wanafanya maajabu. Kama watafanya ishara na maajabu, tujue ya kwamba hapo hao ndio tunafaa tuwachunguze kwanza au maana hatufai kuamini tu ishara zao, hatufai kuamini tu maajabu yao. Hapana, lazima tuwajaribu. Lakini ulimwengu wa leo wa Wakristo wanapoona mtu amekuja anafanya miujiza, anafanya ishara na maajabu, wao wanaingia tu kama kondoo, wanajaza hiyo nyumba, wanaendelea kuibiwa pale na kutapeliwa kiroho pale pasipo wao kuwa na habari. Lakini Yesu alionya wanafunzi akasema hivi katika Mathayo 7 mstari wake ni wa 15. Sikiliza, tuko katika kipindi cha mwisho, tuko katika kipindi cha lala salama. Kwa hivyo ni lazima watu waamke na waelewe ni hatua gani wanafaa wapige. Usiwe tu nafanya biashara na hakuna hatua ya kiroho umepiga. Usiwe tu nafanya shughuli zako na hakuna hatua ya kiroho umefanya. Piga hatua, kuwa na hatua. Maana wale walioangamizwa na gharika walikuwa tu kama sisi, walikuwa wakioa, walikuwa wakifanya biashara, walikuwa wakiolewa, walikuwa wakijenga, walikuwa wakipanda kama vile sisi tunafanya. Lakini walishughulika na hayo mambo wakasahau kupiga hatua ya kiroho. Walikosa kuangalia Mungu anasema nini katika maandiko. Ndiposa gharika ilipokuja iliwaangamiza. Nuhu peke yake na familia yao ndiye waliopiga hatua ya kiroho. Hawakulewa dunia, walifanya shughuli za dunia na bado walipiga hatua ya kiroho. Ndivyo na wewe leo unayenisikiliza, inafaa ukifanya shughuli zako za dunia, lazima pia upige hatua ya kiroho. Usilewe tu dunia, leo pia maandiko, piga hatua ya kiroho ili usidanganyike. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi 7:15 Mathayo,
Sikiliza vile Yesu anaendelea kutuonya.
jitahadhari na manabii wa uongo,
Yesu anasema jihadharini Na manabii wa uongo. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anatoa tahadhari, anatoa danger, anasema danger ahead, jihadharini na manabii wa uongo. Kwa hivyo Yesu alipoangalia vizazi vijazo, aliona wale ambao watadanganya watu wengi, watatoa watu katika kanisa la kweli. Alijua ni manabii wa uongo. Kwa hivyo kama kuna watu tunafaa tuangalie sana na tuwapime na maandiko na tuwachunguze, ni hawa wanaojiita manabii. Sikiliza.
Inazidi kusema,
Na akasema manabii hawa wa uongo watakujaje? Soma andiko.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Wanakuja hali ya kuwa wamevaa mavazi hali ya kuwa wamevaa mavazi Ehe.
ya kondoo, ya kondoo, walakini ndani ni mbwa mwitu wakali,
Kumbe kwa ndani ni mbwa mwitu, kumbe kwa ndani ni mbwa mwitu Kwa hivyo ni kazi yetu kuchunguza manabii wote Kenya, ili tujue kama kwa ndani bado ni kondoo ama ni mbwa mwitu.
wakali, wakali. Mbwa mwitu
Maana Yesu amesema wanavaa mavazi ya nani?
Ya kondoo,
Lakini kwa ndani ni nini?
Ni mbwa mwitu wakali.
Kwa hivyo inafaa kila mtu ambaye ataamka akisema mimi ni nabii, tunamchunguza ili tusidanganyike. Tunafaa tunamchunguza ili tusiamini mbwa mwitu, ili tusipotezwe, ili tusitupishwe mbao. Maana Yesu alisema kuweni tahadhari, angalieni mtu asiwadanganye. Sasa leo manabii hawa ambao wamejaa Kenya yetu ni wengi, lakini hakuna siku utasikia Mkristo amesema huyu ni wa ukweli, huyu ni wa uongo, huyu ni wa uongo. Hapana. Unasikianga wanasema manabii wote ni wa Mungu. Nani alikwambia? Hakunanga manabii wote wanaotokea kwa kizazi wanakuwa wa kweli wote. Na wa kweli wanafaa wapimwe, wajulikane na maandiko, na pia Biblia inafaa wafunue pia hawa wa uongo. Sasa ni lini Wakristo mliwahi pima hawa manabii ambao leo wametokea Kenya? Ni lini? Mnaweza kuwa mko hapa, kumbe mnaongozwa na kondoo aliyevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Yesu anaendelea kusema mtawajua kwa matendo yao. Naye mitume wanatuambia hivi katika Matendo ya Mitume 20 mstari wake ni wa 28. Ukitaka kujua Yesu na mitume wanaongea lugha moja, na wote walikuwa na point kipindi cha lala salama, kipindi cha mwisho. Angalia pia vile mitume wanasema, alafu wewe uko hapa umetulia, umetulia bila kuwapima. Ni makosa kubwa, ni makosa. Lazima tuwapime. Soma hiyo andiko.
Jitunzeni nafsi zenu.
Naye Paulo alipokuwa anaongea na kanisa la mitume, anaongea na viongozi wa kanisa la kipindi kile, anasema tunzeni nafsi zenu, yani mjilinde sana, msije mkaingia katika uongo. Anaambia viongozi wasije wakaingia katika apostasy, wajitunze nafsi zao kwanza, alafu
na lile kundi lote nalo.
Na anawaambia pia baada ya wao kujilinda nafsi zao, pia na kundi ambalo limewekwa mikononi mwao waweze kulitunza vizuri. Ehe.
Ambalo Roho Mtakatifu amewawekea nyinyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Soma. Alafu safi, Teremka.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu.
Sasa sikiliza, Paulo anaongea kwa niaba ya mitume, anasema baada ya mimi kuondoka kwangu nini itafanyika?
Mbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
Ati nani?
Mbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
Ati nani?
Mbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
Na Yesu alisema ni manabii watavaa mavazi lakini kwa ndani
wa uongo, ya kondoo, ni mbwa mwitu wakali.
Paulo alisema direct, akasema ni nani? Ni mbwa mwitu
Ni mbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
wataingia Sasa Paulo alikuwa anasema mbwa mwitu wataingia ba?
Hapana.
Alikuwa anasema mbwa mwitu wataingia kwa soko?
Hapana.
Si alikuwa anazungumza na kanisa?
Naam.
Anaongea na waumini?
Naam.
Anasema baada ya kuondoka kwetu mbwa mwitu wakali wataingia Sasa ni lini Wakristo waliwahi jiangalia ili waone kama wako na mbwa mwitu ama hawana?
ndani.
Maana Paulo Aliwaonya viongozi akasema wajiangalie, si ndio?
Kabisa.
Kwani ilikuwa wajiangalie waone kama wamevaa vizuri?
Hapana.
Anapoambia wao watumishi viongozi wajiangalie, walikuwa ni kupanguza viatu?
Hapana.
Hapana. Wanakuwa na imani na kukua macho na doktrini yao ambayo Kristo aliwapatia. Hiyo ndio maana ya wao kujiangalia ili waendelee kulilisha kanisa la Mungu. Maana mbwa mwitu wakali watakapokuja watavaa mavazi ya kondoo, na yule ambaye hataelewa doktrini ya Kristo atanaswa. Sasa je, wewe unayenisikiliza leo unaelewa doktrini ya Kristo? Unaelewa mafundisho ya Kristo kuanzia A to Z? Ama kuna fundisho ambalo umepewa ambalo si la Kristo? Lazima uelewe. Kwa hivyo Paulo anapozungumza na viongozi wajiangalie nafsi zao, aliwaambia wamakinike katika doktrini ambayo walikabidhiwa na Kristo, ili wasije wakaruhusu mbwa mwitu akatawala kundi. Ndio mwishowe anawaambia pia mlinde kundi, mlinde kundi lililonunuliwa kwa damu, kwa damu. Maana baada ya kuondoka kwetu mbwa mwitu wakali wataingia. Alafu nao mbwa mwitu wakali walikuwa wanatoka wapi? Sikiliza.
Wasiwahurumie kundi.
Na hao mbwa mwitu hawatahurumia nini?
Kundi.
Unaweza kuwa mmojawapo ambaye hajahurumiwa na mbwa mwitu na hauna habari. Inaweza kuwa wewe ni mmoja wao ambaye ameathiriwa, amenaswa na mbwa mwitu na hauna habari. Maana mtu wa kawaida hawezi akawajua hivi hivi. Labda mtu ambaye anaelewa doctrine, mafundisho ya Kristo, huyo ndiye atajua huyo ni mbwa mwitu. Kwa hivyo tunapokuwa hapa tunaweka doctrine ya Kristo hadharani, na pia tunawapima hawa manabii mbwa mwitu wakali wako ama wako. Hiyo ndio kitu tunafanya hapa. Kwa hivyo Paulo anaendelea kusema nini? Malizia chini yake.
Anasema tena katika nyinyi wenyewe.
Akasema tena katika nyinyi Kumbe mbwa mwitu hawatoki msikitini.
wenyewe. Hapana.
Kumbe mbwa mwitu hawatoki kwa baa.
Hapana.
Wanatoka ndani ya kanisa.
Ya kanisa.
Anasema tena kutoka kwenu. Ehe.
Watainuka watu wakisema mapotovu.
Watainuka watu wakisema Watainuka watu wakisema Sasa kanisa ingefaa iwe macho, iwe macho kama mitume walivyoarifiwa.
mapotovu. mapotovu.
Lakini saa hii unaona wakanisa wakienda Jumapili kwa kanisa, kazi yao ni kuimba niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu naburudika. Lakini anaburudika na hana habari kama mbwa mwitu ameshaingia. Anaburudika na hana habari kama anaburudikia chini ya mbwa mwitu, hana habari. Wengi wanaweza kuwa naongozwa na mbwa mwitu lakini hawana habari. Kwa hivyo ni wakati wako unaposikiliza sauti hii uanze kujihoji, je, naongozwa na mbwa mwitu? Ndio naona mitume waliendelea kufanya hivi katika Matendo, katika Yohana wa Patmo, Ufunuo wa Yohana, angalia Ufunuo wa Yohana 2 mstari wake ni wa 2. Angalia.
Inasema
mitume hawakunyamaza, mitume hawakunyamaza, hawakunyamaza na hawakulala, hawakucheza na imani yao. Hapana. Walishikilia, na walishikilia kwa njia gani? Soma andiko.
Ufunuo ni 2:2. Na yajua matendo yako na taabu yako.
Mungu anasema na yajua matendo yako. Mungu analisifia kanisa la mitume kwenye hiyo kitabu. Anasema nayajua matendo yako. Ehe.
Na taabu yako.
Na pia najua taabu yako.
Na subira yako.
Na najua pia subira yako.
Na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Kanisa la mitume lilichukuliana na watu wabaya?
La.
Alikuchukuliana nao. Mungu analisifia, maana alipoliangalia aliona kanisa hili limezingatia mashauri ambayo Kristo aliyepatia. Aliona kanisa hili limezingatia pia mashauri ambayo Paulo
ameyapatia.
Ameipatia. Sasa walionekanaje pasipo dosari ama pasipo kuchukuliana na wabaya? Kwa nini apostasy hikuonekana ndani yao? Endelea chini.
Inasema tena umewajaribu wale wajiitao mitume.
Oh, kumbe kazi yao kubwa walikuwa wanajaribu wale wanaokuja kwa nyakati zao wakisema sisi ni mitume, Tumetumwa na Mungu. Maandiko yanasema waliwajaribu, tena wamewajaribu wale wajiitao, lakini Wakristo wale wanajaribu.
Mitume. Hapana.
Hiyo mtihani ilitushinda, ilitushinda. Saa hii nikianza kujaribu mtume fulani ama nabii fulani, unaona watu watanikasirikia, si ndio?
Kabisa.
Hawatasema umefanya kitu mzuri. Watasema kazi yako ni kuingilia makanisa, kazi yako ni kuingilia nabii. Lakini kumbe sio sisi wa kwanza, si ndio?
Kabisa.
Si ni mitume walikuwa wa kwanza, na hiyo ndo kanisa, kazi ya kanisa, si ndio?
Naam. Kabisa.
Simesema waliwajaribu wao wajiitao Wajiitao walijaribu, si ndio?
Mitume. Mitume. Kabisa.
Alafu baada ya kujaribu, soma.
Nao sio,
Lakini mitume walipowajaribu waliona hawa ni mbwa mwitu, wakaona hawa sio mitume.
ukawaona kuwa waongo.
Atukaona kuwa.
Waongo.
Kwa hivyo kile ambacho kilifanya kanisa la Yesu, kanisa ambalo Kristo aliacha mikononi mwa mitume, likawa salama. Jambo la kwanza, wao walikuwa wanajaribu, wakisikia mtu ametokea kule, mimi ni nabii, wanaenda pale na Biblia, wanajaribu, wanawajaribu na Biblia. Ndio naona kwa kanisa la Kristo ambalo Kristo aliliacha duniani, hakuna apostasy iliingia, hakuna uovu iliingia. Baada ya hao mitume sasa kufa, watoto waliozaliwa baadaye miaka ya nyuma ndio walianza kuingiza apostasy. Baada ya kanisa la Kristo na mitume wa kwanza kufa, wakaanza kuungana na wapagani. Kama hujawahi soma historia ya Ukristo, wewe uko katika hatari ya kupotea. Sasa walianza kuingiza apostasy baada ya baba zao wa imani kufa. Apostasy ikaanza kuingia, wakaungana na wapagani, wakaanza kuruhusu misalaba iingie ndani ya kanisa, wakaanza kuruhusu masanamu iingie ndani ya kanisa. Maana sanamu, Yesu akiwa hai, hakuna siku wala hakuna dakika aliwahi support ibada ya sanamu, hakuna. Wakristo wa kwanza hawakushirikiana na masanamu. Katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 20. Sikiliza.
Wakorintho wa kwanza 10:20 inasema hivi.
Kwa hivyo kanisa halifai kubadilika, imani ya Wakristo haifai kubadilika. Kama ilivyokuwa kwa mitume ndivyo inafaa iwe mpaka kipindi cha mwisho. Matendo yaliyokuwa yakitendeka kipindi cha mitume, kanisa la Yesu la kwanza, ndivyo inafaa iwe mpaka Kristo atakapokuja. Lakini leo Kristo atakuja, atapata kanisa lilibadilika, lilitoka katika utakatifu, lilitoka katika mpango mtakatifu, yaani mpango ulio bora, ukaingia katika mpango ulio kinyume na maandiko. Hiyo ndio kanisa ambayo Kristo atapata, na nitakuonyesha hiyo kanisa ni gani. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi. Inasema, basi niseme nini?
Naam. Basi niseme nini?
Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu si ni kitu?
Paulo anasema kile ambacho kimetolewa kwa sanamu siki.
Ni kitu.
Hebu unasoma 10:20.
20 nasema hivi.
Soma 20.
Sivyo, lakini vitu vile vitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani.
Paulo anasema sivyo, vitu vitolewavyo sadaka kwa masanamu vinatolewa kwa mashetani.
Mashetani.
Kwa hivyo Paulo alipiga marufuku akasema mahali ambapo pako na masanamu, hiyo ni ibada ya shetani, haufai kuwa hapo, haufai kuwa hapo. Lakini katika makanisa zetu leo ulimwenguni, kuna kanisa moja ambayo imeenzi masanamu, imechonga sanamu ya Mama Maria, imechonga sanamu ya Peter Mtakatifu, imechonga sanamu ya Yusufu, imechonga sanamu sijui ya nyota na mwezi. Hiyo ibada iko duniani, na si kanisa nyingine, ni kanisa la Kiroma ya Kikatoliki. Na hiyo mambo ilianza kuingia baada ya Wakristo kipindi kile mwaka wa 321 kukubaliana na Constantine. Constantine, angalia hii speaker. Constantine ambaye alikuwa ni mpagani, aliota akaona msalaba, na alipoenda vita akashinda. Sasa aliposhinda akakumbuka msalaba ulimsulubisha Kristo, kwa hivyo ilibidi atafute Wakristo, na akasema sasa mimi ni mmoja wenu. Lakini alikuwa ni mfalme mpagani.
Na alipokubali kuingia kwa kanisa, aliingia na akaamrisha watu wabatizwe kwa kumachi. Konstantini na wanajeshi wake walipodai kuwa wamekuwa Wakristo, hawakubatizwa kama Yesu, hawakubatizwa kama mitume. Wao walimachi katika maji, walimachi na Wakristo, kwa sababu Wakristo waaminifu wa kweli hawakuwa kipindi kile. Wale ambao walikuwa wamezaliwa wachanga wakachukulia hiyo issue kuwa ndogo, ndiposa ibada ya sanamu ikaingia mara ya kwanza kwa kanisa la Mungu. Mpaka leo watu wanaenzi, wanainamia masanamu, wanaabudu masanamu. Kanisa la leo, mbwa mwitu wakali waliingia wakawapatia doctrine nyingine. Leo makanisa mingi haziko na doctrine ya Kristo. Yesu alisema hivi katika Mathayo 28 mstari wake ni wa 20. Sikiliza, angalia. Kanisa la kwanza halikuwa na ibada ya masanamu. Kanisa la kwanza halikusherekea Krismasi. Kama kuna andiko linasema kanisa la kwanza lilisherekea Krismasi, naomba kupewa andiko. Maana ibada ya Krismasi ni ibada ya Mungu bahari, sio ibada ya Mungu wa mbinguni. Hakuna kwenye hii Biblia, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna. Leo mko kanisani lakini mmeshikilia sherehe za kipagani. Mko kanisani lakini mmeshikilia mafundisho ya mashetani. Sikiliza, haifai hivyo. Kristo alisema hivi, soma andiko.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru nyinyi.
Kwa hivyo kanisa linafaa lifundishwe mafundisho kutoka kwa Kristo. Kristo aliwaambia, aliwapatia Great Commission, akawaambia nendeni mkawabatize, kisha muyafundishe yale niliyoagiza nyinyi kuwafundisha. Asemi wafundishwe new doctrine, aambii kanisa wajifundishe doctrine mpya. Awaambii hivyo. Sasa leo kwenye ulimwengu wetu makanisa zetu zote ziko na new doctrine, sio doctrine from Christ. Wako na new doctrine ambazo Kristo akiwa mbinguni analilia machozi wale wanaokaa duniani. Na nitakuonyesha. Kristo alisema muwafundishe yote niliyoagiza wayashike, lakini badala ya kanisa la Mungu la leo kufundisha watu mafundisho ya Kristo, wanawapatia mafundisho ya Kiroma, wanawapatia mafundisho ya Kigiriki, mafundisho ya wapagani. Ndiyo watu wanayokula kwa makanisa leo. Wanakula matapiko, wanakula matapiko, hawakuli chakula cha uzima ambacho Kristo aliacha. Hapana, hawakuli. Sasa kama kuna watu ambao tunafaa kuhofia ni viongozi waliovaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Na mtego kubwa ambayo shetani ametega katika ulimwengu ni mlango wa ibada. Akasema, nileteeni wachungaji waje wasome kwangu, ndio waende wahitimu, waende wahubiri. Leo kama wewe hauna certificate ya Bible College, huwezi kubalika kuwa pastor wa kanisa za dunia. Lakini kanisa la Kristo unaweza kuwa mhubiri na unaweza kuwa mchungaji. Lakini kanisa za dunia bila cheti, bila kuwa na certificate ya Bible College huwezi hubiri. Sasa ni lini mlianza kupima watu na masomo ya dunia? Kanisa la Mungu linapimwa na certificate ya mwanadamu? Hapana. Kanisa la Mungu linaongozwa na Roho. Hata zamani, kabla hata Kristo mwenyewe hajakuja duniani, nyakati ya mababu ya mababu ya mababu ya mababu zetu, kanisa lilikuwa linaangalia huyu ni mhubiri, huyu atakuwa mchungaji. Wanaanza kumlea na wanamuombea katika karama hiyo, na anakuja anakuwa mchungaji. Lakini leo watu hawaitwi na Mungu kama zamani. Leo mtu akimaliza form 4 anaamua ati mimi naenda kusomea upasta, anaamua mimi naenda kusomea uchungaji. Sio hivyo, mulipoteza network na hao hao kwa sababu hawakuitwa wao wahubiri wa Kristo, wao wachungaji wa Kristo. Wanapoenda shule wanapewa mafundisho ya shetani. Anaporudi yeye anarudi na sauti kubwa, na akihubiri anaweza kutoa jasho.
ndio mzima. Nyinyi mnafikiria ni mtumishi wa Mungu, kumbe ni empty. Ni mtu anawafundisha kile alichofundishwa kule. Hatufai kufundisha kanisa la Kristo kile ambacho tumefundishwa kutoka kwa shule za mwanadamu. Tunafaa tufundishe kanisa kile ambacho kimetoka katika mbinguni, kwenye kiti cha neema, kile ambacho kinafundishwa na Roho wa Mungu. Ndio naona leo kwa ibada za leo watu wakiingia kwa ibada, si ndio?
Kabisa.
Si ndio?
Ndio.
Kuna first service, second service na third service, si ndio?
Kabisa.
Sasa kwa Biblia kuliwahi kufanyika ibada kama hiyo?
Kabisa.
Kulikuwahi kufanyika ibada kama hiyo?
Ya Babeli.
Kuliwahi kufanyika ibada at first service sijui 9 9:30 to 4:30. Second service inaanza 4:30 ama 10:30 sijui saa 6. Sasa wao ndio wamejipangia hizo. Kwa Biblia hakuna siku ya ibada ya Mungu. Waliambiwa haje. Tunafaa tuangalie Biblia katika kitabu ni cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 8. Sikiliza, mimi nakutolea proof na niko tayari kwa mjadala kwa mchungaji yoyote eneo hili ambaye atatetea ya kwamba kwenye ibada kunafaa kuwa na first service.
Inasema
Watu wanakuja misa ya kwanza, wanatoka wanarudi kwa kazi zao. Wengine wanaingia saa 7 ikifika wanaenda kwa, hakuna kitu kama hiyo. Mungu hajawahi sema hiyo. Hiyo ni vitu ambavyo vimebuniwa na viongozi wa leo wa makanisa, wakasema sisi tutafanya hivi, tutakuwa na ibada ya kwanza hivi na hivi. Kwa hivyo leo badala Mungu apange kanisa, viongozi ndio wanapanga kanisa. Sasa hii kanisa litawafikisha mbinguni? Hakuna mahali mnaenda. Sikiliza, Mungu alisema nini? Soma hiyo.
ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Mungu alisema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Alafu
Siku sita fanya kazi,
Mungu akakupatia wewe mwanadamu siku 6 ufanye kazi zako.
utende mambo yako yote.
Akakuruhusu utende mambo yako yote kwa muda wa siku ngapi?
Sita. Lakini siku ya saba
Lakini akasema siku ya saba
ni Sabato ya Bwana Mungu wako, ya Bwana Mungu wako, ya Bwana Mungu wako.
ni sabato ya nani? Ni sabato ya nani? Kwa hivyo siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa nini itwe sabato ya Bwana Mungu wako? Maana Mungu ametaka watu wakusanyike chini ya mbingu, waache shughuli zao kwenye hiyo siku, wakuje kwa nyumba ya ibada, wafanye ibada kwa kumtukuza Mungu. Amesema muache kazi zenu. Alafu
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Mungu akasema siku hiyo usifanye.
kazi yoyote,
Kwa hivyo siku ya Mungu ya ibada haufai kufanya kazi, lakini siku ya leo ya ibada watu wanaenda misa ya kwanza, wanarudi kwa kazi zao.
yoyote, kazi zao
Lakini ya Mungu anasema usifanye kazi, usifanye kazi yoyote siku hii, usifanye kazi yoyote siku hii.
siku nzima, siku hiyo, siku hiyo.
Lakini leo ukienda first service, ukishamalizana na hayo, wewe wanatoka, wengine wanaingia second service, msomaji, wengine waingia second service, wanaenda kazi.
Na mwalimu, service
Siku ya Mungu haifanyi hivyo ya ibada. Malizia chini, sikiliza.
inasema wewe
Na kama utakuwa na swali, kama unasema nadanganya, kuja kalia hapo, tunakupea hii mic. Kama unataka tukupatie dakika hata 15 ufundishe kile unachokuamini, tutakupatia. Na baada ya wewe kumaliza, nasimama kukuchunguza kama kenye umeongea ni cha kweli na Biblia. Na wewe nawe utasimama unanichunguza na kile ambacho nimekisema kama ni cha kweli. Ibada ya first, second, as fourth service hakuna kwa Biblia. Hakuna. Siku ya Mungu ya ibada ni moja na inaitwa siku ya saba, Sabato. Leo wanadamu wamepiga teke, wamejibunia vitu vyao kutoka shule za shetani. Hizo ni shule za shetani, si za Mungu. Hapana. Na mtu yeyote ambaye atafanya kazi siku ya ibada ya Mungu anangojea nini? Nisaidie Kutoka 31 mstari wake ni wa 16. Sikiliza.
kazi itafanywa siku sita,
Mungu anaendelea kusema kazi itafanywa siku 6,
lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa
siku ya saba ni sabato ya kustarehe.
kabisa.
Lakini leo siku ya saba watu wako wapi?
Kazini.
Haya, soma
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato,
sasa, nisikilize. Kila mtu atakayefanya Kazi siku hiyo. Soma.
Hakika yake atauawa, atauawa, auawe, auawe.
Ati anangojea nini? Anangojea nini? Anangojea nini? Sasa hiyo ndio hukumu ya wale wanaofanya kazi siku ya ibada ya Mungu. Kwa hivyo hao mbwa mwitu wakali walipoingia walianza kubadilisha siku ya Mungu ya ibada, wakajiwekea yao, wakajiwekea yao. Walitoa ya Mungu wakaweka yao. Nisaidie kitabu cha Danieli 7 mstari wake ni wa 25. Sasa jana tuliangalia tukaona mfalme wa nne. Mfalme huyu wa nne ambao ni utawala wa Kirumi ndio unakuja kubadilisha majira na sheria. Kwa hivyo anabadilisha sheria ya Mungu ya kuabudu siku ya saba, anasema hapana, mimi naweka hii siku nyingine ya ibada. Alionekana kitambo kwa maandiko kabla hajabadilisha. Soma hiyo.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Sasa huyu mfalme wa nne ambaye atatawala dunia, ambaye wafalme wote wanamuinamia, ambaye raia wote wamelewa mvinyo wake, anasema naye hatanena kinyume chake Kwa hivyo hakuna siku huyu mtawala kutatoka kwake ama atanena maneno yanayokubaliana na ya Mungu.
aliye juu.
Ananena kinyume siku zote. Mungu akisema twende right, yeye anasema hapana, twende left. Soma.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Sasa jambo lingine anasema atawadofisha watakatifu wake, si ndio?
aliye juu kabisa.
Kwa hiyo watakatifu wanadofishwa wakati Biblia imeondolewa mikononi mwao. Leo Wakristo wamedofishwa kama ilivyoandikwa zamani. Ndio unaona leo mpaka mnapelekwa Shakahola, maana mko active kidoctrine, mlikufa zamani, mlidofishwa zamani. Kwa hivyo nyinyi ni maiti wa kiroho, lakini wanatembea kimwili, wako hai. Ndio unaona mnapelekwa Shakahola. Lakini kanisa la Kristo ambalo liko hai kiroho aliwezi pelekwa Shakahola. Linapelekwaje huko? Ni andiko gani linasema tunafaa twende huko? Twende tufunge tukufe kama vile yeye alikuwa anadai? Maana wamekufa kiroho, kwa hivyo wanapelekwa tu, wanabebwa tu. Soma hiyo.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Naye hataazimu kubadili majira.
na sheria.
Wacha niwaambie, majira ambayo mnatumia si majira asilia, mlibadilishiwa. Siku ambayo mnaenda ya ibada si ya Mungu, mlibadilishiwa na hiyo utawala. Na kama kuna mwenye tapinga akuje atetee hapa. Saa hii ni saa ngapi? Nataka nikuonyeshe majira mlibadilishiwa kitambo. Nataka nikuonyeshe saa hii wanasema ni saa ngapi?
Ni saa 11
Saa 11, si ndio?
kabisa.
Wameandika ngapi hapo?
Wanaandika ni 5 p.m.
Wameandika 5.
Kabisa
Sasa ni shule gani ulisoma 5 is same as 11? Ni shule gani? Ni shule gani? Ni shule gani hiyo? Na mbona hakuna mwenye ana protest? Mbona economy ikipanda mna protest, mnaweka sufuria kwa kichwa na mnabeba mawe, lakini kwa masaa mmedanganywa na mmenyamaza. Kwa nini? Maana Mungu alikuwa ametabiri akanena watu watadhoofishwa kiroho. Kwa hivyo anapobadilisha masaa na anabadilisha majira na nyakati na sheria za Mungu, anawaua kiroho na hamna habari. Sasa nani alikwambia ati saa hii ni 11 alafu ukiangalia wameandika 5? Hiyo ni shule gani? Leo mwalimu akitokea hapa Ogembo aanze kufundisha watu watoto, awaambie 7 is same as 1. Ikiandikanga 7 mtu anasema ni saa 1, si ndio?
kabisa kabisa.
Atokee mwalimu aanze kufundisha watu 7 is same as 1, si ndio?
Oh, kabisa
Ona atamalizia wapi? Si atatafutwa na mkuu wa elimu, si ndio?
kabisa
Si ndio? Si atatafutwa?
Kabisa
Lakini mbona kwa masaa amtafutwi na hakuna demonstration? Kwa nini? Maana ni kazi ya shetani, ni kazi ya shetani. Na ambao wanafaa demonstrate wameuawa kiroho, wamedhoofishwa kiroho. Mwingine anakuambia unajua, mimi nahesabu in English it is 7 o'clock, si ndio?
kabisa.
Anakuambia kwa Kiingereza, si ndio?
Kwa Kiingereza naam
Sasa tufanye hivi, wewe unahesabu kwa Kiingereza, si wewe unasema unahesabu kwa Kiingereza 7 o'clock, si ndio?
kabisa kabisa
Mimi nitahesabu kwa Kiswahili, si ndio?
kabisa kabisa naam
Sinafai kuwe 1, si ndio? Wewe unasema ni 7 o'clock, si ndio?
kabisa.
Sasa twende kwa chifu tuandikishane.
Mimi nikupatie one, nikupatie ngiri moja, si ndio?
Kabisa.
Kwa Kiswahili, alafu nirudishie kwa Kizungu. Inafaa nirudishie ngapi?
7,000.
Elfu ngapi?
7,000.
Nani atakubali?
Hakuna.
Kwa hivyo hiyo yenyewe inaonyesha ya kwamba tumedanganywa. Shetani ameanza kutawala watu katika nyumba za ibada na hawana habari, pamoja na ulimwengu wote na wafalme wametawaliwa, wameondolewa kwenye Biblia, wanapelekwa kwenye dunia nyingine, wanapelekwa kwenye kuzimu na hawana habari, hawana habari, hawana habari. Kwa hivyo Mungu wa Biblia anasema nini? Anasema nini? Hebu nipatie kitabu ni cha Mwanzo 1 mstari wake ni wa 5. Angalia. Siku ya Mungu haianzangi saa 6 ya usiku. Hakuna siku ya Mungu inaanza usiku. Mungu afanyangi vitu usiku kama mwizi. Hapana. Siku ya Mungu inaanza saa ngapi? Soma hiyo.
Mungu akaita nuru mchana,
Mungu akaita nuru mchana
na giza akaliita usiku.
na giza akaliita usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
Ikawa jioni, ikawa ikawa jioni, ikawa Ehe.
Asubuhi, asubuhi. Siku moja.
Kwa hivyo siku moja inatengenezwa na jioni na asubuhi.
Na asubuhi.
Saa hii ni saa ngapi?
Saa hii ni saa 11 kabisa.
Saa hii ni jioni. Na Biblia imesema ikawa jioni, ikawa asubuhi, Siku moja.
Ikawa asubuhi. Siku moja.
Kwa hivyo siku ya Mungu inaanza jioni, inaisha jioni.
Inaisha jioni.
Nisaidie Walawi 23:32. Angalia. Hakunanga siku ya Mungu inaanza saa 6 ya usiku. Siku ya Mungu inaisha jioni na nyingine inaanza. Wakati jua inaanguka, siku nyingine imeisha na nyingine imeanza. Wakati jua inaanguka, Mungu anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Lakini siku ya mpinga Kristo ameongeza 6 hours juu yake. Yaani yake mpaka saa 6 ya usiku ndiye inaanza. Lakini ya Mungu inaanza jioni, ya mpinga Kristo usiku. Kwa hivyo sote tuko katika mfumo wa mpinga Kristo na hatuna habari. Mtu ambaye anahesabu kalenda yake ama clock yake kwa lugha ambayo si sahihi ako katika chini ya mfumo wa mpinga Kristo. Mtu ambaye anaanza siku saa 6 ya usiku ako chini ya mpinga Kristo. Hebu soma andiko.
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa,
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa,
nanyi mtaziteza nafsi zenu
nanyi mtajitesa nafsi zenu.
siku ya kenda ya mwezi wa wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni,
Inaanza jioni hata Kwa hivyo siku ya Mungu ni jioni hata Sasa hii ya mpinga Kristo ilitengenezwa na yeye anataka atawale dunia kipindi kijacho na si mbali.
hata jioni, hata jioni.
Naona vitu hizi tunaweza ongea saa hii, wewe unaona ni porojo. Tunaweza ongea saa hii, lakini iko siku utalikumbuka, my friend. Kuna mahali ulimwengu inaelekezwa, kuna mahali mnapelekwa. Kwa nini kuna mahakama makuu ya dunia? Kwa nini kuna ICC? Kwa nini? Na hiyo ICC imetengenezwa na sheria za Kirumi, sheria za kipop. Na huyo pop ndio mnyama wa nne. Huyo utawala wa Kirumi ndio mnyama wa nne ambaye atabadilisha majira na sheria. Ndio naona Ruto na Uhuru kipindi chake walipokuwa wanahitajika Hague, walilia wakasema, wai wachungaji mtuombee, maana tunahitajika kule. Na unajua sheria ya wewe kuwa rais, haufai kupigia mtu yoyote magoti, haufai. Lakini kwa nini wanapigia mahakama makuu? Ni nani anawatawala wao? Ni nani? Inamaanisha hata rais wetu wako chini ya utawala fulani ambaye hawezi wakawaambia. Ndio naona wakati wa corona Uhuru alisema nimewatetea mfanye kazi mpaka saa 12. Aliwatetea kwa nani? Aliwatetea kwa nani? Maana ako chini ya mfumo fulani. King of the world wako chini yake na hamna habari. Na wale watakuwa jioni, nafikiri tutakuwa na projector, tutaonyesha, tutafunua. Lazima watu waelewe ni wapi tunaelekea, ni wapi tunaelekea duniani. Mpango wa corona usifikirie ilikuwa ni ugonjwa tu hivi hivi. Na hakukuwa na ugonjwa ambao unaitwa corona, hakuna. Hiyo ilikuwa tu ni maneno ya kusambaza tu kwa mtandao, alafu baadaye haribu uchumi. Ndio naona tangu corona ingie, uchumi haijawahi rudi mahali yake, hakuna, na haitawahi rudi. Tunaingia katika ulimwengu mwingine, watu watalia, watu watalia. Hizi magari na hizi mapikipiki mtaweka parking siku moja.
Maana mafuta inaendelea kupanda kila siku, si ndio msomaji? Si ndio?
Naam mwalimu, kabisa.
Maana tunaingia katika utawala mwingine kama hamna habari. Hamna habari. Sasa dunia hii mahali inaelekea, wale watakaoishi kwa imani ni watu watakaomjua Mungu, watakaoishi kwa imani kama Elia. Na kenye kimesababisha Mungu aache dunia pitia hali kama hii ni kwa sababu wewe umekuwa mvivu wa kujua kweli, umedhoofishwa na mfalme wa nne ambaye anafuata wale dunia hii. Kama huna habari, my friend. Kasikia mwingine akasema, unajua hii dunia yetu itarudi kama wakati wa Moi. Nani alikudanganya? Ati tulikuwa tunanunua mkate 20 bob ama 15 bob, si ndio?
Kabisa.
Sahau, hakuna. Hakuna. Mtu ambaye anaitwa Gaddafi alipokataa ajenda za mfalme wa dunia, ako wapi saa hii?
Alikufa.
Maana alikataa. Maana hakuna kiongozi mzuri katika Afrika ambaye alikuwa anasimama na Afrika kama Gaddafi. Wakati wa utawala wake mafuta mlikuwa mnanunua sijui ilikuwa ni 40 bob per liter. 204 huko kurudi nyuma huko, mafuta mlikuwa mnanunua bei ya chini, maana mafuta mingi ilikuwa inatoka katika nchi yake. Hakuna mtu ambaye alikuwa maskini katika nchi ya Gaddafi, hakuna. Walikuwa ni matajiri. Na Gaddafi ilikuwa kama wewe ni mwanafunzi umesoma na hauna kazi, unalipwa bado, maana alikuwa ni tajiri. Yeye kijana kama anataka kufanya harusi, si yeye atagharamika, sio wazazi, ni serikali inagharamika harusi kuwajengea. Sasa huyu mfalme akaona huyu mjamaa akiendelea hivi atainua Afrika, na tuko na ajenda yetu ya kuwa watu kiroho na kuwakandamiza kimwili. Utawala ambao unafaa kuwa mbele yetu ni utawala kama wa Farao. Kama hamuna habari, Farao aliwatumikisha wa Misri 24/7, wakafanya kazi gumu, na ndio kazi ambayo shetani ako naye future yetu. Kama hamuna habari, maisha ikuwe ngumu, watu waanze kuminamia shetani. Waisraeli maisha yalipokuwa ngumu, waliuza mali yao, mwishowe wakauza mpaka miili yao kwa sababu ya chakula. Na hapo ndio tunaelekeza. Maana kipindi ambacho sita sita inafaa ifanye kazi, lazima watu wawe wameserenda kwa huyo mnyama. Mfalme wao ameserenda, watu wote wameserenda, hawana option ili waweze kuminamia huyo mnyama wa sita sita, huyo mnyama. Ndio naona kwenye hiyo andiko inasema hakuna kuuza wala kununua isipokuwa una chapa ya yule mnyama.
Mnyama.
Hapo ndio tunaelekezwa. Kwa hivyo usiangalie dunia na jicho la kawaida. Kuna mahali tunaelekea. Na kama hauna Biblia, nunua Biblia. Anza kujisomea. Anza kutafuta ukweli. Maana mtawala huyo wa nne ambaye anafaa abudiwe ametuma wachungaji wake ambao ndio mbwa mwitu kwa ndani, na watu hawana habari. Watu hawana habari. Wamedanganya watu. Wamedanganya watu. Wamewatapeli watu. Na hakuna mahali wale wanaotapeli watu kwa jina la Yesu wanapelekwa ama wanafungwa. Hakuna. Hakuna, watahukumiwa wapi? Si Kanyari aliibia watu, si ndio?
Kabisa.
Sasa hii bado yako.
Ako.
Utampeleka wapi? Hata Mackenzie itaendaenda hivi, hiyo kesi yake ishe hivi. Maana sauti inatoka from above. Huyo ni mtu wetu, amefanya kazi yetu. Wanapewa mission. Hawa wachungaji hawa wakubwa wakubwa hawa wanapewa mission. Ndio naona huyu anainuka, anavuma, anavuma, kipindi ikifika anaisha. Wanainua mwingine, anavuma, anavuma, anaisha. Sikulikuwa kipindi cha Pastor Pius Moiro.
Kabisa.
Akavuma, akavuma, ikaisha, si ndio?
Naam.
Tukaingia kwa kipindi ya Ori, si ndio?
Naam.
Akavuma, akavuma, ikaisha. Tukaingia kwa kipindi ya nani mwingine? Si ni wengi? Mackenzie akakuja kwa kipindi yake. Kipindi yake alipovuma watu walilewa. Hakuna mtu alikuwa anakusikiliza. Wafuasi wake hawakuwa wanakusikiliza. Kwa hivyo shetani anatumia mbwa mwitu waliovaa mavazi ya kondoo kuweaken kanisa. Wanawaweaken kiroho na bado wanawatapeli pesa zenu. Anataka hakikishe ile wakati atakuja kutawala hamuna kitu. Mmedanganywa kwa njia ya imani na pia mmekufa kiroho. Hiyo ndio ajenda yake. Ndio maana Yesu akasema wale wanaokaa kipindi cha mwisho, anasema heri matumbo yasiyozaa na matiti yasiyonyonyesha.
Maana aliona watakaokaa kipindi kile watapitia mateso kubwa, watapitia hali kubwa. Sasa tunapohubiri hii ukweli, usifikirie ya kwamba kuna mtu tunaogopa. Hakuna. Maana tunajua mwisho wetu. Ninapotaja haya maneno, najua mwisho wangu. Najua yule ambaye anahubiri ukweli na anayechokoza system ya ine, utawala wa ine, mwisho wake ni wapi? Maana Yesu alitawaliwa chini ya hiyo utawala pia, kama huna habari. Hebu labda tuwasomee katika Yohana Injili. Najua lazima watu waelewe nini tunazungumza. 11 Yohana Injili aya yake 47. Sikiliza. Wewe unafikiria hii dunia ni yako, iko na wenyewe, my friend. Iko na wenyewe. Ndio naona mitume walisema hapa sio kwetu. Hapa sio kwetu. Kwetu ni mbinguni. Kwa hivyo wewe ni msafiri. Na watu wakikosa kuelewa namna ya kuwa wasafiri wa mbinguni, watapotea. Watakuja kuangamia na hii dunia. Angalia, soma hiyo.
Inasema basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza,
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika baraza, wakasema nini?
wakasema, tufanye nini?
Huyo ni wakati Yesu amezaliwa duniani. Hawa makuhani ni watu ambao walikuwa wanafanya ibada hekaluni. Yaani ni wachungaji kama wa leo. Wakatafuta Mafarisayo, watu wa madhehebu mengine, wakakutanika na wazee wa nyumba kumi na wazee wa vitengo mbalimbali, wakakusanyika wakasema tunafanya nini? Soma.
Maana mtu huyu afanye ishara nyingi
Maana huyu Yesu anafanya ishara.
nyingi.
Kwani kulikuwa na makosa Yesu akifanya ishara nyingi?
La, tukimwacha hivi
Soma. Sasa sikiliza. Wanasema tukimwachilia hivi
watu wote watamwamini.
Ati nini?
Watu wote watamwamini.
Ati nini?
Watu wote watamwamini.
Kwa nini wakatae watu wote wamwamini Yesu? Kwa nini? Soma.
Na Warumi watakuja.
Ati nani?
Na Warumi watakuja.
Roman Empire, Warumi watakuja. Na Warumi watakuja. Soma.
Watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Kwa hivyo sehemu ambayo watu watamwamini Kristo, watu watajua ukweli, Urumi unakuja unawaondoa, unaondoa katika ulimwengu.
Unawaondoa ulimwengu.
Ndio naona Wayahudi walipeana Yesu ili waendelee kukaa katika nchi yao, Lakini ni heri wangekufa na Yesu, angalau hata hii dunia ingekuwa iliisha kitambo.
Nchi yao.
Lakini kwa sababu hiyo walikosa kupigania Yesu na kutetea Kristo na kumwamini yeye waokolewe. Basi wanahangaika mpaka leo. Israeli kunapigana vita mpaka leo, maana walikataa Bwana wa uzima, walikataa kusimama na yeye. Kwa hivyo Kristo akawaacha, akageukia mataifa. Kwa hivyo kazi ambayo imebaki ni ya watu wa mataifa waokoke, wamwamini Kristo ambaye Wayahudi hawakumwamini. Watu wa mataifa wamwamini Kristo ambaye Wayahudi walimsaliti. Hiyo ndio kazi ambayo imebaki. Sasa wewe inafaa muamini, na ukimwamini jua ya kwamba Warumi watakuja na watakutafuta, kama tu Warumi walivyotishia Mafarisayo na makohani wakasema mkimwachilia Yesu tunawaua. Leo hawa Warumi hawajawahi badilisha system yao. Wametrain wachungaji wao ambao wanamkusanyia watu, wanamkusanyia watu. Hebu nisipatie 16:13 Ufunuo wa Yohana.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura.
Sasa huyu ni Yohana wa Patmo, na kitabu cha Yohana wa Patmo kinaandikwa na mwanafunzi wa Yesu ambaye anaitwa Yohana. Huyo mwanafunzi pekee ndiye aliye survive, maana wengine wote waliuawa. Paulo alikatwa shingo chini ya utawala wa Kirumi na kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Nero. Kama hujui historia vile wanafunzi walikufa, basi wewe sio Mkristo ambaye anatarajia uzima. Jua historia. Mzungu anasema mtu ambaye hajui historia is a slave, ni mtumwa. Sasa wewe uko kanisani, ati uko kwa kanisa na hujui historia ya kanisa, unafanya nini uko? Toka basi, ni heri uende ukalewe. Jua historia ya kanisa ndio ikupe courage ya kujua mahali unaenda, na ikupe courage na ikupe direction ujue mahali huko. Lakini kama hujui historia, wewe ni mtumwa, utakuwa mtumwa wa Urumi.
Na hiyo ni ukweli, nakwambia, unipende unichukie. Kwa hivyo utawala huo wa Kirumi ukamuua Yesu, ukaua mitume, Stefano akapiga mawe, Yohana wa Patmo peke yake. Hebu rudi kwanza, weka kamba, rudi kwanza Yohana 1 mstari wake ni wa kwanza, nionyeshe watu kitu. Revelation 1 verse 1. Unafikiria maneno yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo yalikuwa yanaandikiwa mitume ama yalikuwa yanaandikiwa kizazi kilichopita? Hapana. Mambo yote, ujumbe wote ambao unapatikana kwenye kitabu cha mwisho cha Ufunuo yaliandikwa kwa kusaidia kizazi cha mwisho, last generation, vile kitakavyoishi. Kwa hivyo wengi leo hawakisomi, na wachungaji wa uongo hawawezi wakakusomea hiyo kitabu. Mtasomewa Zaburi, rukaruka, msifu Bwana, msomewa Mathayo, lakini kitabu cha Danieli na kitabu cha Zaburi kilikuwa mteja makanisani. Leo kama nadanganya nipige bao. Ulisomewa lini kitabu kinaitwa Wimbo Ulio Bora? Wengi hata hawajui kama kuna wimbo ulio bora ndani ya Biblia, hawana habari. Leo ukiambia Mkristo Biblia iko na vitabu gapi, hawajui. Na ni njia ya shetani, njia ya huyu mtawala wa nne kuwakandamiza wasijue vitabu, maana wakijua watakuwa na interest ya kuvisoma. Ndio naona akakuja na mpango wa kutoa kaagano mpya kadogo kanaitwa New Testament, ka Gideon Bible hako. Hiyo sio complete Bible. Ukiwa na hiyo, hiyo sio Biblia, hiyo ni Biblia nusu. Inafaa kuwe na Biblia yenye iko na mwanzo na mwisho, iko na mwanzo na ufunuo. Hiyo ndio Biblia. Lakini haka kadogo mnadanganywa, hiyo ni mbinu ya shetani. Hiyo sio Biblia, hiyo ni nusu. Na hufai kuwa na kitabu nusu. Sasa huyu Yohana Mungu alimuhifadhi kwa ajili ya kufanya kazi maalum, kupeana ujumbe wa kipindi cha mwisho, ndipo hage. Huyo ni mwanafunzi pekee ambaye hakuteswa na utawala wa Kirumi. Walimtupa kwa mafuta lakini hakuchomeka. Mungu alimuhifadhi. Wakaamua wakampeleka wapi? Hebu nisaidie hiyo moja, mstari wake nafikiri ni wa 10. Angalia. Soma 9.
Mimi Yohana, ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi
Mimi Yohana, ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi
katika mateso na ufalme
katika mateso na ufalme
na subira ya Yesu, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo.
na subira ya Yesu. Ati alikuwa wapi?
Katika kisiwa kiitwacho Patmo.
Ukisikia kisiwa ni Highland. Hakuenda huko kufanya biashara na hakujipeleka huko. Ni utawala wa Kirumi. Baada ya kumtupa kwa pipa la mafuta hakuchomeka, wakasema huyu ni mtu wa aina gani? Wakaamua mpeleke kwa Island aende akufie huko. Kwa hivyo akiwa pale Highland ndipo Yesu akamtokea. Akiwa pale Highland ndipo akawa na maswali mengi, anauliza Yesu uko wapi? Uko wapi? Wameua Stefano umenyamaza, wameua Petero umenyamaza, kwani uko wapi? Lakini Yesu akashuka katika 1 mstari wake ni wa 8, akasema hivi, soma.
Inasema mimi ni Alfa na Omega,
Akamwambia Yohana, mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo na mwisho,
mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu.
asema Bwana Mo.
Bwana Mungu.
Kwa hivyo akampa matumaini, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yaani yeye ndiye mwenye kuanzisha imani na ndiye mwenye kukamilisha hiyo imani, mwanzo na mwisho. Najua mwanzo wenu na najua mwisho wenu. Kwa hivyo usikuwe na mawazo wewe Yohana. Alafu baadaye akampa nini? Sasa soma Yohana 1:1 hapo juu sasa. Sikiliza.
Inasema
Akampa ujumbe sasa. Soma.
ufunuo wa Yesu Kristo
Sasa Kristo akampatia ufunuo aliyeutoa kwa baba yake.
aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi.
Nini? Kwa hivyo alionyeshwa mambo ambayo hayana budi kuwako Kwa hivyo message ambayo inapatikana kwa kitabu cha Revelation ni mambo ambayo yaweko Sasa wewe unayajua hayo mambo ambayo yanafaa kuweka upesi, unayajua?
upesi. upesi.
Ama kutoka kanisa ni kuimba imba, niko ndani ya Yesu na burudika, niko ndani ya Yesu, na hujui nini nakuja kesho. Yesu akasema kumbukeni mke wa Luti, kumbukeni mke wa Luti. Mke wa Luti hakujiandaa vyema, yeye hakujitayarisha, hakuwa na imani na safari ya mbele. Yeye alikuwa anaona tu hapa mbele. Ndio naona hakuwa anaamini kama Sodoma na Gomora inaangamia. Akasema hapana, wacha niangalie. Na hivyo ndio Wakristo wengi. Ndio naona anasema Kumbukeni mke wa Luti. Kwa hivyo kanisa leo, Wakristo wa kweli wanafaa wawe active katika kiroho, hawafai kuangamia, hawafai kutoka katika doctrine ya Biblia. Soma hiyo.
Inazidi kusema, naye akatuma kwa mkono wa malaika,
Akatuma ujumbe huo kwa mkono wa malaika, alafu
akamwonyesha mtumwa wake Yohana
akamwonyesha mtumwa wake Yohana,
aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
alafu soma.
Heri asomaye, heri asomaye, heri asomaye, asomaye.
Ati nini? Ati nini? Ati ni heri. Na leo Wakristo wanasoma hiyo kitabu na malaika wanasema heri, heri.
Hapana, asomaye, heri asomaye
Kwa hiyo Wakristo wa kweli wanafaa wakisoma hiyo kitabu, lakini wa leo hawakisoma.
kitabu. Hawakisomi kabisa.
Soma.
Heri asomaye na wao wasikiayo maneno ya unabii huu.
Lazima watu wasikie maneno ya kitabu cha unabii.
Huu.
Aya, hiyo ndio ujumbe ambayo iko kwenye kizazi cha mwisho, inafaa ihubiriwe. Sasa kwenye kitabu hicho hicho mahali ulikuwa unasoma sasa, nikuonyeshe kitu vile huyu mnyama wa nne ametuma roho zake duniani, na wewe waona habari. Wengi wamenaswa, wengi wamelewa, wengi wamekaa katika sehemu tulivu wakidhani ya kwamba wako salama, kumbe wako katika mtego wa shetani. Soma hiyo.
Inasema, nikaona roho tatu za uchafu
Yohana akaonyesha roho tatu za uchafu
zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka
zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka.
na katika kinywa cha yule mnyama.
Kwa hivyo roho ya kwanza inatoka kwa kinywa cha nani?
Cha joka,
Roho ya pili inatoka katika kinywa cha nani?
cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo
Alafu ayayayayaya, ati nini?
na kinywa cha yule nabii wa uongo.
Soma.
Hizo ndizo roho za mashetani.
Ati nini?
Hizo ndizo roho za mashetani.
Enda ulize Wakristo hizo maroho zilitumwa lini? Zilitumwa lini? Hawana habari. Zilishatumwa na zikawanasa, zilishatumwa na zikawalewesha wengi, na hawana habari. Wamelewa, wamelewa mafundisho ya shetani, hawajalewa mafundisho ya Mungu. Kwenye kitabu cha Hosea nafikiri ni 6:4, angalia, ama 4:6. Mungu akiwa mbinguni anapoangalia watu vile wamelewa mafundisho ya mashetani, wametolewa elimu ya Biblia wakapewa elimu ya kishetani. Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kama walioangamia Shakahola waliangamia maana hawakukuwa na maarifa ya Mungu, walipewa maarifa ya mwanadamu, maarifa ya shetani, ndiposa wakaangamia. Soma hiyo andiko.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Usijaribu kukosa maarifa ya Mungu, na maarifa ya Mungu yanapatikana kwenye Biblia. My friend, ukikosa utaangamia kama wale wa Shakahola. Utaangamia tu, utaangamia tu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Sasa wale ambao watakataa maarifa ya Mungu,
mimi nami nitakukataa wewe.
Bwana anasema atakukumbatia.
Atakukataa wewe.
Atafanya nini?
Atakukataa wewe.
Sasa wacha nikuonyeshe vile watu leo wamekataa mafundisho ya Kristo. Nisaidie Mathayo 12 mstari wake wa 30. Sikiliza. Sikiliza. Watu wamekataa mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo wataendelea kuangamia, wataendelea kulia, wataendelea kudanganywa na watadanganywa, watadanganywa, watakaa sehemu wakidhani wako salama, kumbe wamepotea. Mpaka siku watajua ukweli, watasoma Biblia, wataamuka waelewe kile kimeandikwa. Najua leo Wakristo hawajui nini kimeandikwa kwa Biblia, wanangoja wasomewe kule. Ati the Bible says, the Bible says. Mchungaji ndiye anakuambia the Bible says. Hapana. Inafaa kisema the Bible says, una confirm na Biblia yako. Unasema yes, tick. Sio tu the Bible says, unasema amen. Amen. Usikue kama kondoo, my friend. Najua kondoo akielekezwa huku wanaenda tu, si ndio?
Kabisa.
Hapana. Yesu anasema muwe wenye hekima kama watoto wa nyoka na muwe wapole kama njiwa. Hawa ndio Wakristo wa kweli. Usipelekwe tu kama kondoo. Hapana. Sikiliza, soma hiyo.
Mtu asiye pamoja nami
Kristo anasema mtu asiyekuwa pamoja nami
yu kinyume changu, changu, changu.
yu kinyume yu kinyume Kwa hivyo nataka leo nikuonyeshe makanisa vile ziko kinyume na Kristo.
Hazijakubali kutapanya na Kristo, hazijakubali kukusanya na Kristo. Zimekataa. Kwa hivyo Kristo anapokuwa mbinguni, hata kama wanajiita the Church of God, hata kama wanajiita sisi ni Wakristo, lakini Kristo anapoangalia anaona hawa wametoka, hawatapanyi pamoja nami. Kristo anasema hivi katika kitabu cha Yohana 8:30. Sikiliza. Alafu ndio tuingie kwa operation kidogo. Angalia.
Yohana.
Nisikilize, na kama utakuwa na swali unakaribia hapa. Nilikwambia hapa ni Bible study. Biblia iseme. Kama kuna kitu nitakisoma ukasirike, basi hiyo ni shauri yako. Lakini usinikasirikie mimi. Kasirikia Biblia. Biblia ikisema sanamu ni mbaya, sio mimi nimesema, ni Biblia. Sasa ni kazi yako wewe kujihoji. Utaendelea kuabudu ibada ya sanamu, utaendelea kuinamia sanamu, ama utawacha. Lakini si kuanza kukasirika na kurusha mikono, ho wale, ho hiyo mikono haitakusaidia. Ni wakati usikilize Biblia. Ni wakati watu wanyamaze, Biblia iseme. Watu wanyamaze, Biblia iongee. Watu wanyamaze, Biblia waongoze. Bure tu mmekataa sauti ya Mungu. Soma hiyo.
Naye alipokuwa akisema hayo,
Yesu alipokuwa akisema hayo,
wengi walimwamini.
wengi walifanya nini?
Walimwamini.
Umesoma 31.
31 inasema hivi.
Soma.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Sikiliza, wale wanaomwamini Kristo wanafaa watapanye na Kristo, wanafaa wakusanye na Kristo, ama wanafaa wakusanye kivyao? Yesu tuambie leo, Wakristo wanafaa wakusanye pamoja na wewe ama wanafaa kukusanya kivyao? Soma.
nyinyi mkikaa katika neno langu,
Yesu anasema nyinyi mkikaa katika soma.
neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Kwa hiyo wanafunzi wa kweli Kristo akiwa mbinguni ni wale wanaokaa kwenye neno yani wanaongozwa na neno
lake, la Kristo.
Sasa nataka tuangalie makanisa za leo, kama kweli hizi makanisa yanakaa katika neno la Kristo kama vile maandiko yamesema, ama wametapanya, ama wameondokea, ama wamekataa maarifa ya Mungu, wamekataa ama wamekubali. Sasa nataka tuanze. Tunaanza na kanisa moja la Katoliki, kanisa ambalo watu wengi wamelewa na wamama wengi wakongwe wako ndani, walidanganywa ati hiyo ni kanisa la kwanza. Uongo. Hiyo ni kanisa la kwanza kuasi duniani mbele za Mungu. Sio kanisa la kwanza la kweli, ni kanisa la kwanza la uongo duniani. Kwa nini? Nisaidie kitabu. Kitabu ni cha Zaburi. Kitabu ni cha Yeremia kwanza 10 mstari wake ni wa kwanza. Angalia. Mungu alisema kanisa langu halifai kujifundisha njia ya mataifa, na chini yake anasema haje. Soma hiyo.
Bwana asema hivi, msijifunze njia za mataifa,
Bwana asema hivi, kanisa la Mungu halijifundisha njia za mataifa. Ehe.
wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Ehe. Soma. Alafu
Maana desturi za watu hao ni ubatili.
ni Alafu
Maana mtu mmoja
ukata.
Maana mtu mmoja ukata mti mwituni,
Mtu mmoja anaenda mtini msituni anakata mti. Alafu
kazi ya mikono ya fundi na shoka, na shoka.
kazi ya mikono ya fundi na Endelea.
Inazidi kusema, hupambanua kwa fedha na dhahabu,
Wanaipamba kwa fedha na dhahabu hiyo miti baada ya kuikata kutoa msituni. Alafu
huukaza kwa misumari na nyundo,
wanagongelea vizuri kwa misumari na nyundo. Alafu yani haitikisiki baada ya kugongwa na msumari. Endelea chini yake.
Mfano wao ni mfano wa mtende, kazi ya cherehani, hawasemi, hawana budi kuchukuliwa.
Ehe. Ehe. Umeona? Kwa hivyo hizo sanamu ambazo hizo ni sanamu zinazungumziwa pale. Baada ya kupamba vizuri, hazina budi kuchukuliwa, maana haziwezi zikabebwa. Zinabebwa, haziwezi kutembea, lazima zibebwe. Sasa zikibebwa, alafu unaona leo mtu ametoka shule, amesomeshwa na pesa ya mzazi, mzazi ameuza paka shamba, mtu anaenda anainamia hiyo sanamu na ni mti. Mkiingia kwa nyumba ya ibada mnapata sanamu imesimamishwa pale. Maria mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu kwa Mungu. Anaingia kwa ibada. Nani alikwambia Hiyo ni ibada ya shetani, na wale ambao wanafanya hivyo walitoka kwa scriptures, maana hakuna any scripture ambayo ina support ibada ya idols. Hakuna, hakuna ibada ya masanamu haisapotiwi hata kidogo. Nisaidie kitabu cha Zaburi 115 mstari wake ni wa kwanza.
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni,
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni,
alitakalo lote alitenda.
alitakalo lote atalitenda.
Sanamu zao ni za fedha na dhahabu,
Sanamu zao ni za fedha, lakini leo hakuna dhahabu na fedha.
na dhahabu.
Leo labda watatengeneza miti na simiti, wapambe pambe vizuri, wapake rangi. Lakini zamani walikuwa wanatengeneza sanamu za dhahabu na fedha. Alafu
kazi ya mikono ya wanadamu,
ni kazi ya mikono ya wanadamu.
Zina vinywa lakini hazisemi.
Sanamu ya Maria ya leo iko na vinywa imaimbia watu?
kabisa, Hapana.
Lakini unaona mtu anainamia, Sanamu ya Maria iko na macho imewahi ona mtu?
anainamia. kabisa, Haioni.
Lakini unaona mtu mjinga
anajipeleka Maria.
na anaiambia Mama Maria. Umeona hiyo? Sanamu zao zina vinywa lakini hazineni. Alafu
zina macho lakini hazioni.
Zina macho lakini
hazioni.
Soma.
Zina masikio lakini hazisikii.
Hata hazisikii ibada yenye inaendelea kwa hiyo kanisa. Lakini kuna mjinga aliitolea heshima akiingia kwa hiyo na zingine mpaka ameweka
kanisa, kwa shingo,
kwa shingo, si ndio? Soma.
Zina pua lakini hazizisikii harufu.
Haiwezi kasikia harufu ya kachumbari ama ya hii samosa, haiwezi. Sasa kitu yenye haisikia harufu unaienzi aje? Utaienzi aje? Malizia.
Mikono lakini hazishiki.
Ziko na mikono lakini hazishiki.
Miguu lakini haziendi.
Miguu lakini haziendi.
Wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Wala hazitoi sauti zao kwa koo zao.
Zao.
Alafu
wazifanyao wanafanana nazo.
Mungu anasema yule ambaye anaifanya na yule ambaye atakuwa mwenye anaienzi wanafanana na hizo Sasa wewe waambiwa wanafanana na sanamu, hiyo inaingia kwa akili kweli?
sanamu.
Si umetukanwa vibaya sana Vile hiyo sanamu imesimama hivyo, yaani kiroho umesimama hivyo, hata wewe hauna akili.
kabisa.
Ndio naona maandiko yanasema hivi katika Mathayo 27 20 na ngapi? 22. Angalia, wale ambao wataelewa ukweli wanaitwa wajinga, maana Kristo ukweli wake unapoingia kwa mtu anakuwa mwenye hekima mbele za Mungu. Ndio naona Paulo anasema hekima ya Mungu ni upumbavu juu ya dunia. Na anasema wale ambao wamepewa neno la Mungu lazima waibishe wenye hekima wa dunia. Kwa hivyo wenye hekima wa dunia mbele za Mungu ni wajinga, lakini wenye hekima kama watahusisha na kuongeza hekima ya Biblia watakuwa wenye hekima mbele za Mungu. Lakini wakiwa tu na hekima ya dunia wakose hekima ya mbingu, Paulo anasema ni upumbavu, ni wajinga. Soma hiyo.
Basi kila asikiayo hayo maneno yangu na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili,
alafu na kuyafanya, hatafananishwa na mtu mwenye
akili, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba,
aliyejenga nyumba yake juu ya juu ya Mwamba ni nani?
mwamba, mwamba. Ni Kristo.
Mwamba ni nani?
Ni Kristo.
Kwa hivyo imani ya wanadamu wanafaa wajenge juu ya juu ya ili waite
Kristo, Kristo, wenye kutengeneza,
wenye akili, wenye akili. Malizia.
Inazidi kusema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, isianguke, Isianguke,
mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, isifanye nini? maana imejengwa juu ya Kristo,
kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba.
ni Soma.
Na kila asikiaye hayo,
na kila asikiaye hayo
maneno yangu asiyafanye, Asifanye hayo maneno ya Kristo.
asifanye nini? Kama leo makanisani wanasikia lakini hawayafaa, Kristo amesema usitengeneze sanamu, lakini wanatengeneza, Kristo ameweka siku ya ibada, lakini wao wameweka yao, Wajasikiliza siku ya ibada ya Kristo katika Sasa sikiliza vile unaitwa na Biblia.
hawayafanyi. wanatengeneza. wameweka yao. maandiko.
Soma.
Atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ati nini?
Atafananishwa na mtu mpumbavu.
Atafananishwa na mtu
mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Kwa hivyo wale ambao hawafuati Biblia na wasikilize Biblia wanafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya wapi?
Juu ya mchanga.
Alafu
Nazidi kusema, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile,
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga imani ile. Sio nyumba kama ile mnaona, ni mtu aliyejenga imani hapo hapo. Soma, zikapiga imani ile. Ehe.
ikaanguka, ikaanguka, ikaanguka.
Itafanya nini? Ikafanya nini? Kwa hivyo lazima tumsikilize Kristo tukitaka kuwa wenye hekima, kuwa wenye akili mbele za Kristo. Lakini tukikosa kufanya hivyo, my friend, tutakuja kulia na imani yetu haitaokolewa, itaanguka wakati sauti ya Kristo inakuja. Sauti ya Kristo itakapolia parapanda na paragumu, wale ambao hawakusikiliza ukweli wake watakufa. Ndio naona Yesu anawafananisha na mtu aliyejenga nyumba juu ya mchanga, watakufa. Watasema, oh, milima tuangukie. Lakini wale waliosimamia kweli, waliojenga imani yao juu ya mwamba, wakati Kristo anakuja watashangilia, watashangilia na watamlaki hewani. Sasa ni wakati wako kujihoji. Kuna mtu ako na swali? Kama uko na swali, karibia pale. Kama kuna swali lolote kwa yale ambayo nimezungumza, kama kuna jambo nimedanganya, kama kuna kitu nimeongea visivyo, naomba ukuje unicorrect hapa sasa hivi. Sasa hivi tumepinga ibada ya sanamu, haikubaliki na Mkristo wa kweli wa mbinguni, lakini inakubalika na Mkristo wa uongo wa jina. Kuna Wakristo wa jina na kuna Wakristo wa imani. Yaani kuna Wakristo ambao wao ni jina tu wamepewa. Kama vile leo kuna Waislamu wa jina, yaani Waislamu wa kanzu. Yeye hajui Uislamu ni nini, alidanganywa tu na pilau akaingia pale, lakini hajui mafundisho yake. Kwa hivyo kuna Waislamu wa kanzu. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika Ukristo. Kuna Wakristo ambao ni wa jina tu, mimi ni Mkristo, lakini ukimuuliza imani ya Kristo ni gani, hajui. Kristo anafaa aminiwa haje, hajui. Kwa hivyo huyo ni Mkristo wa jina, na kuna Mkristo wa imani. Sasa Mkristo wa imani ndiye aliyejenga imani yake juu ya mwamba ambaye ndio Kristo. Lakini wale wa jina watakuja kulia, na wale ambao watalia wengi ni Wakristo wa jina. Kwa nini? Mathayo 7:21. Sikiliza.
Inasema hivi,
Alafu ukiwa na swali unakaribia uulize. Soma.
si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni.
Yesu aliona kipindi cha mwisho, akaona Wakristo ni wengi wanatumia jina lake, si ndio?
Kabisa.
Kwani nani wanatumia jina la Kristo? Ni Waislamu, si ni Wakristo?
Ni Wakristo kabisa.
Ni Wahindi wanatumia jina la Kristo?
Hapana,
Kwa hizi makanisa umewahi ona mtu anatumia jina lake?
hapana kabisa.
Si wanatumia jina la Yesu, si ndio? Yesu akasema sio kila mtu atakaye niambia Bwana Bwana atakayerithi katika uzima wa Soma.
Wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu.
Kwa hivyo usikomee tu kujiita Mkristo, lazima uelewe mapenzi ya Mungu ni gani, neno la Mungu ni gani, inasemaje neno la Mungu?
Ni gani? Ni gani? La Mungu
Mapenzi ya baba yangu. Kwa hivyo kujiita Mkristo haitoshi. Unajua wengi wakiulizwa dini yao ni gani, Mkristo, si ndio?
kabisa,
Wakiulizwa na serikali, wakienda kutafutwa kazi ama kwa vitambulisho, si ndio?
kabisa,
You are religious Christian, si ndio?
kabisa.
Hiyo haitoshi, lazima uelewe mapenzi ya nani,
Ya Baba aliye juu mbinguni
uelewe neno la Mungu linasema aje, limeelekeza aje, si ndio?
kabisa.
Soma.
Mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Alafu
Wengi wataniambia siku ile, wengi wataniambia siku ile kabisa,
ni wachache ati nini? Kwa hivyo ni wengi, tutajua hao wengi ni akina nani saa hii tu. Soma.
watasema, Bwana Bwana,
Watasema Bwana Bwana,
hatukufanya unabii kwa jina lako, kwa jina lako?
hatukufanya unabii? Na imesema ni we, si hao ni Wakristo?
Ni wengi kabisa,
Si ndio wanafanya unabii kwa jina la Bwana?
ni kabisa,
Si kwa hizi makanisa wao ndio wanafanya unabii kwa jina la Bwana, si ndio?
kabisa, kabisa, ni wengi.
Kumbe ni we. Ama umewahi ona Ezekieli anafanya unabii kwa jina lake?
Hapana,
Umewahi ona Ng'ang'a anafanya unabii kwa jina lake? Ati kwa jina la Ng'ang'a, kwa jina la Ng'ang'a na kubariki.
hapana,
Na umewahi sikia?
hapana.
Hapana, wanatumia jina la Bwana.
La Bwana.
Soma.
Inazidi kusema na kwa jina lako kutoa pepo,
Watamwambia Yesu, tulitoa pepo kwa jina lako.
Na ndio leo Wakristo makanisani wanatolewa mapepo kwa jina la Kristo, si ndio?
La Kristo kabisa.
Pepo toka kwa jina la Ng'ang'a, pepo toka. Wanasemanga hivyo?
Hapana,
Pepo toka kwa jina la Ezekieli, kwa jina la Aori. Wanasemanga hivyo?
hapana,
Wanatoa kwa jina la Kristo.
La Kristo.
Sasa Yesu anasema wale waliotoa mapepo kwa jina langu, wakafanya miujiza kwa jina langu, watalia siku hiyo wakisema, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako na kutoa mapepo kwa jina lako, na hao tumejua ni Wakristo. Nini itafanyika baadaye? Soma.
Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi
Si ndio mnaambiwa siku hizi come expecting miracle, si ndio?
kabisa.
Kuja ukitarajia in the mighty name of come expecting, si ndio vitu ziko kwa makanisa?
Muujiza Jesus miracle kabisa.
Soma.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, sikuwajua nyinyi kamwe, sikuwajua nyinyi kamwe.
Yesu atawaambia dhahiri, ati ati
Ondokeni kwangu, ondokeni kwangu,
ati nini? Anawaambia ondokeni, lakini walifanya unabii kwa jina, lakini
kwangu la Bwana. Anawakana kwangu
anawaambia ondokeni, lakini walitolewa mapepo kwa jina la, lakini anawaambia ondokeni enyi.
la Kristo, kwangu nyinyi mtendao maovu
Oh. Kumbe muujiza isikupeleka kanisani.
kabisa.
Kumbe maajabu na ishara isikupeleka wapi?
Kanisa,
Mapenzi ya Mungu yakupeleka wapi?
kanisa,
Kwa hivyo ukweli ikupeleka wapi?
kanisa.
Lakini Wakristo wa leo wanafanya hivyo.
Hapana.
Leo wakisikia, si hata hapa saa hii tunasoma Biblia, si ndio? Kama ingekuwa ni Ezekieli yako hapa, hata mahali ya kutema mate haingeonekana. Wangekuwa wamejaa, wangekuwa wamefurika, wangekuwa wamejaa. Lakini kwa sababu ni Biblia inasoma kama ilivyo, wanapita, wanaenda, wanapita, ni wachache wanasikiliza. Kwa hivyo leo watu wanapenda kutolewa miujiza, kufanyiwa unabii wa uongo, na wanadanganywa, wanajaa hapo. Lakini mahali ambapo ukweli unahubiriwa hawaonekani, hawaonekani. Yesu anasema wale ambao walifanya mapenzi yangu, mapenzi ya Baba yangu, hao peke yao ndio watakaoenda wapi?
Mbinguni
Kwa hivyo ni heri uachane na miujiza, uachane na ishara na maajabu, lakini utafute mapenzi ya nani?
ya Baba.
Tafuta ukweli. Yesu alisema waelewa ukweli na ukweli itakuweka huru.
Huru,
Hakuna siku Yesu alisema miujiza itakuweka huru. Hakuna siku Yesu alisema ishara itakuweka huru. Alisema ukweli itakuweka.
huru.
Lakini leo badala watu watafute ukweli, wanatafuta miujiza.
Miujiza.
Kwani wakienda kwa Ezekieli wanaenda kutafuta kweli?
Hapana,
Umewahi sikia Ezekieli anafundisha Bible study kama hii? Umewahi sikia?
hapana, hapana
Si pale ni kuambiwa umeibiwa nyota, si ndio?
kabisa.
Umeibiwa nini?
Nyota
Sasa nani alikuambia ulizaliwa na nyota? Mama yako alikwambia ulizaliwa na nyota? Ukiona mtu anafundisha watu kuhusiana habari za nyota, huyo ni mchawi. Wachawi wako kanisani, wamevaa viato imeangalia mapua na suti na Biblia mkononi. Hao sio watumishi wa Mungu, ni mbwa mwitu waliovaa mavazi ya kondoo. Mungu alipoumba mwanadamu katika Mwanzo 2 mstari wake ni wa 7, Mungu hakukuumba na akakuumba na nyota ya ziada. Hapana. Hebu tuangalie Biblia.
2:7 ina
Biblia, Mungu tuambie yeye. Leo kuna watu wanasema kuna wanadamu wameibiwa nyota, wanaitwa wasafishiwe nyota, wanaitwa waongezewe nyota. Tunakuuliza Mungu, uliumba mwanadamu ukampatia nyota? Soma hiyo andiko.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi.
ya ardhi,
Kwa hivyo tumeumbwa kutoka kwa mavumbi.
ya ardhi,
Alafu
akampulizia puani pumzi ya uhai.
kwa hivyo mavumbi plus pumzi ya uhai ya Mungu is equals to mtu hai, si ndio?
Aliye hai. Naam,
Mavumbi ya Mungu, mavumbi ya Mungu plus pumzi ya Mungu ya uhai is equals to mtu, mtu aliye hapo.
hai, hai.
Kuna nyota.
Hapana.
Nyota mlitoa wapi? Tunaomba kwa hii maandiko. Mulitoa wapi nyota? Wachawi ndio wanafundisha watu mambo na nyota, ati umeibiwa nyota, umeibiwa nyota. Wacha kudanganywa, wacha kudanganywa na kuambia uongo ulioko kwenye kizazi chetu kwa makanisa ni mwingi, na wamama wametulia, na wamama ndio wanapenda miujiza sana. Ukienda Mavueni unapata wanatoka Tanzania, wengine wanatoka Ghana, wengine wanatoka Uganda, wamejaa pale Mavueni, wanakimbilia Ezekieli wasafishiwe nyota. Nani alikwambia uliumbwa na nyota? Nani?
Mungu alikuumba na Mungu ako na kusudi na ako na mibaraka yako. Kila mwanadamu ako na wakati wake wa mibaraka Mungu aliyomwekea. Lakini hakuna kitu kinaitwa nyota. Mungu anasema nimekuchora katika viganja vya mikono yangu. Anajua mapito yako. Anajua siku fulani utaendesha boda. Anajua siku fulani utaendesha gari. Anajua siku fulani utafanya kitu fulani. Anajua siku fulani utakufa. Sasa leo badala watu waangalie Mungu, wameanza kuangalia wanadamu, wawadanganye kwa mambo ya uchawi, wawaingize kwa uchawi. Ndio unaona leo shida ni mingi katika ndoa, maana wanapewa mafuta ya uchawi, wanapewa maneno ya wa uchawi, wanaambukizwa mapepo. Ndio unaona ndoa hazina amani leo, ndoa mingi hazina, maana waliacha Mungu, naye Mungu anawaacha. Lakini ile siku mtarudi kwenye misingi ya kweli, mrudi kwenye ukweli, ndipo mtajua Mungu anayewabariki na anayewatendea mema. Kuna mtu ako na swali? Kama kuna mtu ako na swali, karibia pale, usiogope, karibia pale. Tumepinga nyota. Mwanadamu hana nyota. Aliumbwa mavumbi na pumzi ya Mungu peke yake. Hebu nisaidie Ayubu 27 mstari wake ni wa 3.
Inasema hivi.
Sikiliza, hawa ni matapeli hawa, na wamepewa contract na shetani. Wanawateka katika ulimwengu wa kiroho, wanawapeleka huko, wanawafanya watumwa wa shetani. Ndio yule mtu ambaye ataenda kwake kila siku atakuwa anafikiria yeye anaenda kwake, anaenda kwake. Niliona siku moja wanabii Aori mpaka wanafagia barabara, wanaume na wanawake pale Nakuru wanafagia barabara, ati nabii Aori anapita na anapita kwa gari, wanafagia barabara. Wao ni watu wamerogwa, wanaume wako na suti zao wanaenda kufagia barabara. Wamerogwa, wamerogwa. Soma andiko.
27:3 Ayubu.
Sikiliza.
Kwa kuwa uhai wangu,
Mungu, Ayubu anasema kwa kuwa roho yangu,
uhai wangu ukali samani.
Soma vizuri.
Kwa kuwa uhai wangu,
Kwa kuwa ningali na uhai.
Ukali mzima ndani yangu,
Wakati ningali mzima, yani mimi ni mwenye afya. Soma.
Na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Na roho ya Mungu i katika
pua yangu.
Endelea, kuna nyota hapo?
Hapana.
Kumbe ni roho ya Mungu inakuwa katika pua ambazo inatufanya sisi tuwe hai.
zetu Tuwe hai.
Ukisikia mambo ya nyota kimbia, hao ni wachawi. Kwa Biblia kunanga nyota ati kuja tukuuzie sijui chumvi ya upako, vitambaa ya upako. Hizo ni vitu za uongo. Hizo ni vitu za uongo. Nguvu ya Mungu haikaangi kwa kitambaa ya makamasi. Nguvu ya Mungu haikaangi kwa chumvi. Nani aliwadanganya? Ni nani aliwaroga? Leo watu wanaenda kununua maji kwa Ezekieli, maji ya maji imegawagawa kwa tuchupa tudogo tudogo, unauziwa 1000, alafu tumeuziwa living water. Nani alikwambia? Yesu alisema yeye ndio maji ya uzima. Hajawahi sema kutatokea nabii auzie maji ya uzima. Yeye ndio maji ya uzima, na anasema mwenye kiu aje kwangu anywe, naye kiu hatapata tena. Lakini leo watu wamekataa maji ya uzima ambayo ndio Kristo, wamekimbilia maji ya uzima ya wanadamu ambayo wanachota mtoni, wanaenda kwa factory, wanatengenezewa tuchupa tudogo, wanagawa ndani yake, wanakuuzia 1000. Wajinga ndio waliwao. Mtaibiwa. Mtaibiwa. Ati mafuta ya upako. Uongo, hakuna vitu kama hizo. Kwa Biblia hakuna vitu kama hizo. Hakuna. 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 Sasa Yesu anasema hivi, hebu nisaidie Marko 9:46. Yesu anataka wale ambao watafanya vitu katika kanisa lake la kweli wafanye vitu ambavyo yeye ameagiza. Haufai kufanya kile ambacho hakijaagizwa na Kristo. Lakini leo makanisa mengi wanajiita Wakristo, wanasema wanaenda mbinguni, lakini hawafanyi kama Kristo alivyofanya. Hawafanyi kama Kristo alivyoamuru. Wao ni kufanya vitu mpya kila siku. Wamekuwa na staili mpya. Wengine wanauziwa mchanga. Ati ninunua mchanga, hii mchanga ni ya baraka, ukimwaga kwa shamba yako, mizao itakuwa mingi. Leo niliona paka Pastor Kakande kule Uganda. Anawauzia ati maepo na mandizi ya mibaraka. Mtu ananunua pesa mingi na ni ndizi tu imetolewa kwa soko yenye ungenunua hapa 30 bob.
ama 10 bob, unaenda unauziwa kule 500. Mnaibiwa. Mnaibiwa. Ndio naona Yesu anasema hivi. Hebu nisaidie Yeremia. Yeremia 50 mstari wake ni wa 6. Kama kuna watu tunafaa tuwe tahadhari nao, na watu ambao watapeleka watu wengi motoni, sikiliza, ni akina nani? Hebu soma hiyo andiko. Sikiliza.
Yeremia ni 50.
Sikiliza, soma mstari wake ni wa 6.
Inasema hivi: watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Angalia. Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo walio, maana wamepotezwa na mafuta ya upako, wamepotezwa na mafundisho ya wamepotezwa na chupi za upako, wamepotezwa na vitambaa ya makama, Walidanganywa ati nguvu ya Mungu inakaa Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
waliopotea, ya upako, ya nyota za upako, ya makamasi. hapo.
Ehe.
Wachungaji wao wamewapoteza.
Ni wavuta bangi wamewapoteza watu.
Hapana, ni wachungaji wao.
Ati ni nani?
Wachungaji wao.
Ati ni nani?
Wachungaji wao Wamewapoteza.
wamefanya nini? Hiyo ni Biblia imesema. Kama mchungaji wako atafundisha kile ambacho kiko kibiblical, atafundisha kile ambacho hakijaandikwa, huyo ni muongo, huyo ni mkora, huyo achana na yeye, kimbia mchana na mapema. Tunafaa tuamini kile kimeandikwa, tunafaa tufanye kile kimeandikwa, si kuaminishwa vitu ambavyo havijaandikwa. Vile ambavyo havijaandikwa ni vya shetani. Vile ambavyo vimeandikwa, Mungu aliandika vitusaidie sisi. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 aya yake 29, sikiliza. Mungu kile alichoandika alitaka kitusaidie sisi na watoto wetu, lakini kile ambacho hakijaandikwa aidha iwe ni cha Mungu ama ni cha shetani.
Cha shetani.
Sikiliza, soma hiyo.
Inasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu.
Mambo ya siri ni ya Bwana Alafu
Mungu wetu. lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Kwa hiyo Biblia imeandikwa, si ndio?
Kabisa.
Kwa hivyo inafaa tusaidie sisi na watoto
na watoto wetu milele.
Lakini watu hawasikilizi Biblia wamegeukia mafundisho ya uongo.
tena, Ya uongo.
Alafu mnatarajia kwenda mbinguni. Mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Na msikilize maandiko. Wengi watakuwa surprised, wengi watalia, wengi watalia, my friend, watalia. Usije ukalia siku ya mwisho, usije ukasema hujasikia. Mimi nakwambia na mapema, wachungaji wanaofanya vitu ambavyo havijaandikwa ni wakora, wachana na hao. Ni wachungaji wanaotafutia tumbo zao. Katika Wafilipi 3 mstari wake ni wa 18. Leo majority mingi ya manabii wanaojitokeza Kenya na nchi mzima na mitume wanaojitokeza, si ya kwamba wanakuja wawafundishe ukweli, si ya kwamba wamejitokeza wahubirie kweli. Kazi yao ni nini? Soma hiyo andiko.
3:18 wa Filipi.
Soma.
Na maana wengi wenenda,
maana wengi waenenda. Paulo anaonya kanisa liwe makini, anasema kuna wengi wenenda,
ambao nimewaambia mara nyingi habari zao,
ambao nimewasimulia habari zao mara nyingi, Si hata mimi nawaambia habari zao mara nyingi si ndio?
mara nyingi. kabisa, Kabisa.
Soma.
Na sasa nawaambia hata kwa machozi.
Paulo anasema na sasa nawaambia hata Soma.
kwa machozi. Kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Hawa watu wanaouzia mafuta ya upako ni adui za msalaba ya Kristo. Hawa wanaouzia nyota ni adui za msalaba ya Kristo. Soma hiyo andiko.
Mwisho wao ni uharibifu.
Mwisho wao ni nini?
Ni uharibifu.
Maana hawakujenga ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Hawakujenga ufalme wa Mungu miongoni mwa washirika waliokuja kwao. Walifanya nini? Soma.
Mungu wao ni tumbo.
Ati nini?
Mungu wao ni tumbo.
Kwa hivyo walikuwa wanaangalia
yao,
sadaka yako. Toa utabarikiwa na Kanyari, si ndio?
Kabisa.
Toa utabarikiwa, tuma 310 na tuzibishane bishane, na weke maji kwa gilasi na weke chumvi kidogo. Waliibiwa. Mliibiwa. Nani wa kwanza alijua kama mnaibiwa? Nani wa kwanza msomaji? Ni nani wa kwanza alijua kuna mkora anaiba watu kwa njia ya imani?
Ni Paulo.
Ni nani wa kwanza alijua Kenya hii yetu si ni serikali?
Kabisa.
Wa pili alikuwa ni jamaa anaitwa Jicho Pevu. Alienda akasema, kuna miujiza huku kweli. Akaenda akatumia hidden camera, akakaa, akaona vile wanapanga mipango zao, na hizo video tutaziweka hapo.
Wasiseme tunaongea porojo zetu. Akatoa evidence vile wanafanyiwa, vile wanatapeliwa pale, wanaibia watu. Kwa hivyo wanawadanganya mambo ya uongo, wanawapatia ili waibe pesa zenu. Mungu wao ni tumbo, Mungu wao ni tumbo. Kwa hivyo leo wengi wako makanisani, lakini hawako kwenye wachungaji wa kweli. Wanaongozwa na wachungaji ambao Mungu wao ni tumbo, sio ukweli. Hawa wachungaji hawajengi ufalme wa Mungu ndani yao, wanajengewa uongo, kisha wanachukuliwa sadaka. Ng'ang'a akasema mnaletea nani mashilingi? Akamwaga mbele yao. Tuko na hizo video tutaziweka. Maana Mungu wake ni tumbo, hana haja na ufalme. Wakati Yesu alipoona mjane anatoa shilingi moja, akasema huyu ametoa kuliko wote. Leo Ng'ang'a anasema yule ametoa 500 hajatoa sadaka. Anawaambia kabisa, hii si 500, unataka ijenge madhabahu yako. Umedanganywa. Kama ni mimi ningekuwa kwa hiyo kanisa, ningeenda nichukue sadaka yangu na nihame hiyo kanisa. Singeendelea kukaa hapo. Lakini kwa sababu hao watu wamerogwa, next Sunday watakuja, na watakuja wakiwa na pesa nyingi, wamtolee, anatulia. Wakipunguza anaanza kuwatukana, kumpafu zenu nyinyi. Anawatusi. Ati mimi ni general. My friend, kanisa la Mungu alinayo kiongozi anaitwa general. Kanisa la Mungu alinayo kiongozi anaitwa komanda. Lakini ukiona katika ulimwengu wa Kikristo watu wanajiita general, wanajiita komanda, au ni manabii wametumwa na shetani, ni wahubiri wametumwa na shetani. Kwa Biblia hakuna. Nisaidie Wakorintho wa kwanza, msomaji,
Mwalimu,
12 mstari wake ni wa 28. Angalia.
inasema hivi.
Naye ameweka kwa kanisa lake wengine kuwa mitume, wengine manabii. Angalia, ni hiyo 12:28.
Inasema hivi, na Mungu amewaweka wengi katika kanisa,
Soma. Mungu ameweka wengi katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza,
wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya,
kisha karama za kupona.
za kuponya wagonjwa.
Kuna komanda hapo, kuna koporo hapo, kuna general hapo.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa hivyo ukisikia mtu anajiita general, huyu hajatumwa na nani?
Na Mungu
Maana hizo sio title za wachungaji wa nani?
wa Mungu.
Hiyo ni Biblia. Nyinyi mnaona tu ati ni jambo la kawaida. Si la kawaida. Huyo ni komanda katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kiroho wa kishetani. Maana katika ulimwengu wa kiroho wa Mungu ananga mchungaji anayeitwa komanda, kopro, kama kanisa la ni Salvation Army. Msomaji, Salvation Army ama ni jeshi la wokovu.
Na mwalimu ni
Kwao hakunanga pastor, kwao wanaitananga majina tu sergeant, si ndio?
kabisa.
Corporal, majina ya kiserikali tu, general. Kwao hakunanga mhubiri.
Sergeant.
Corporal, sergeant. Kama nadanganya enda mchunguze muone huko. Salvation Army hakunanga vitu kama hizo. Kwa hivyo hao ni watu wengine wametumwa na shetani. Kwa hivyo leo kwa ulimwengu wetu kuna manabii waliotumwa na shetani na kuna wahubiri waliotumwa na shetani. Ndio naona hawawezi wakahubiria ukweli, hawawezi wakafundisha ukweli. Mungu wao ni tumbo. Kwa hivyo ni wakati wako, kama unanisikiliza, fanya maamuzi bora. Mungu anasema hivi katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni wa 5. Ninapokaribia kumaliza, alafu tuingie sehemu ya pili ya unabii, sehemu ya projector. Kama kutakuwa na swali unakaribia pale. Sikiliza, Mungu anakusia, anasema hivi,
Jijaribuni wenyewe
Mungu anasema jijaribuni wenyewe. Yaani Mungu amekuambia jijaribu, soma,
kwamba mmekuwa katika imani.
ili muone kama bado mko kwa imani ama mliibiwa imani.
Imani
Mjijaribu muone kama mko kwenye imani ama imani ilienda kitaa.
kitambo.
Jijaribuni kama mko kwenye imani.
Jithibitishe wenyewe.
Mungu anataka ujithibitishe. Tunapohubiri, Mungu anataka ujithibitishe. Sauti hii inapokufikia, Mungu anataka ujithibitishe. Uone kama uko kwa imani ama uko. Kama uko kwa imani, uanze kurudi kwa imani. Kama uko, uanze kurudi. Na kama utasikia ukose kurudi, my friend, utakuwa hole siku ya mwisho. Utakuwa ni hole. Wacha nikuambie, hii sauti yangu ambayo naizungumza hapa, hii sauti ambayo leo inaingia masikioni mwako, haiwezi kazeeka.
Na huwezi ukaiua. Lakini mimi ninayehubiri naweza kufa, naweza gongwa na gari, lakini maneno haya ambayo nimeyanena leo na ukayasikia yatadumu sikioni mwako milele. Na malaika wanaopanda na kushuka wakiandika rekodi za wanadamu na matendo ya wanadamu, wanaandika ulisikia, na kuna siku utakumbushwa. Kwa hivyo ni vizuri kama utasikia ufanye maamuzi bora. Hakuna mtu atakuhubiria hii, ama kuna televisheni umewahi mahubiri kama hii? Hakuna. Umewahi sikia kwa Ng'ang'a akihubiri kama hivi? Hakuna. Kazi yao ni kutoa, utabarikiwa, toa utabarikiwa, panda mbegu, hiyo ndio kazi yao. Lakini kufundisha watu doctrine of the Bible hawana haja. Kufundisha watu wamefikia wapi katika historia ya dunia, watu wanafaa wafanye nini, hawafundishi. Wao ni kazi yao ni kutoa, ubarikiwe. Hiyo ndio kazi yao. Kutoa sio vibaya, lakini kutoa pasipo kujua ukweli bado utaangamia. Kutoa pasipo kujua ukweli bado laana itakuwa juu yako. Hiyo nakwambia na mapema. Watu ambao wanafaa wawe na mibaraka ya Mungu ni wale ambao wamesikiliza Mungu amesema nini katika maandiko. Isaya 1 mstari wa 19. Sikiliza, usiwe tu unatoa na hujui sauti ya Mungu inasema nini. Bora nimetoa sadaka, nimetuma kwa kanisa, mimi sikuji, nyinyi nimetuma sadaka, nimetanguliza sadaka yangu huko. Unatoa tu, lakini hujaienda usikie nini kinahubiriwa hapo kama ni cha kweli. Wengine wanapeanga watoto wao sadaka, endeni baba ameenda kazi, endeni mama ameenda kazi, yeye ashiriki, hajaienda hapo aone nini kinahubiriwa pale. Na maandiko yamesema tujijaribu wenyewe, tujijaribu tuone kama tuko kwa imani ama tumetoka. Sikiliza, soma hiyo.
1:19 Isaya.
Inasema nini?
Kama mkikubali na kutii,
Mungu anasema kama mkikubali na kutii.
mtakula mema ya nchi.
Kwa hivyo wale ambao wanakula mema ya nchi ni wale wanaokubali na kufanya nini?
Na kutii
Wanatii Mungu, wanakubali neno la Mungu, hao ndio wanakula mema ya Lakini wale wanakataa, endelea.
ya nchi. Inazidi kusema, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa. Kwa nini?
Kwa upanga.
Kwa hivyo laana ya Mungu itakuwa juu yetu wakati tutakosa kufanya matengenezo. Laana ya Mungu itakuwa juu yetu wakati tutakosa kufanya kile kimeandikwa kwenye Biblia. Tukikosa kumsikiliza, my friend, tutakuwa tumelaaniwa. Hata kama tutakuwa tunatembea, tutakuwa hai kimwili, lakini kiroho ni maiti. Yaani kimwili hai, kiroho maiti, wanaoenda jehanamu. Kwa hivyo ni vizuri tusikilize Mungu anasema nini. Na ni wakati wa kununua Biblia yako, uanze kujifundisha. Ninapotoa andiko, unaandika, unaenda una confirm kwako. Soma na watoto wako, soma na mke wako, kisha ufanye maamuzi, umtafute Mungu. My friend, hii dunia haitadumu sana. Hii dunia itaisha, hii dunia itapita. Pia wewe hautadumu sana. Hata kama dunia iishi saa hii, kuna siku utakufa. Je, ukifa unatarajia uzima wa milele? Je, ukigongwa na gari unatarajia uzima wa milele? Je, uko na pesa saa hii, wakati pesa zitaisha ukufe na stress, unatarajia uzima wa milele? Hiyo ni swali la maana, inafaa jiulize. Inafaa jiulize. Usiwe tu unafanya shughuli za dunia na uangalii kwa maisha yako Mungu ako wapi, au uangalii ukweli uko wapi. Angalia ukweli. Angalia ukweli uko wapi. Anza kuchunguza, anza kujitafutia mwenyewe ukweli. Usiwe tu mtu wa kuamini kila kitu. Kwa hivyo ni wakati wako. Mimi nafikisha tu ujumbe, maamuzi ni yako. Naye Mungu anasema hivi katika Yeremia 21 mstari wake ni wa 8. Sikiliza.
Inasema hivi:
Ninapomaliza, kama kuna mtu ako na swali unakaribishwa pale. Tunapojiandaa kwa ajili ya kukuwa na unabii wa jioni wa projector. Hatujamaliza, mimi napumzika, mwingine anaanza unabii. Sikiliza. Soma, Mungu anasema hivi. Mungu halazimishi yule ambaye amesikia akakosa kuamini ukweli wa Biblia. Mungu hakulazimishi. Mungu sio dikteta, atakuacha. Lakini je, hakikuacha mwisho wako utakuwaje? Soma hiyo.
Nawe nawaambia watu hawa,
Mungu anasema niambie watu hawa.
Bwana asema hivi, tazama naweka mbele yenu njia ya uzima na njia ya mauti.
Bwana asema hivi, Mungu ameweka mbele ya mwanadamu njia ya nini?
Ya uzima ya mauti.
na njia Njia ya uzima ni wakati utakaposikia sauti ya Mungu ukatenda kulingana na alivyoandika na alivyosema. Njia ya mauti ni wale watakaokataa vile Mungu ameelekeza. Njia ya mauti.
Kwa hivyo leo unachagua njia gani? Wewe unachagua njia gani? Utachagua ya mauti ama ya uzima? Jukumu ni lako, swali linabaki kwako. Nani ako na swali? Kuna mtu ako na swali? Basi kama hakuna swali, tutaweza kuomba alafu baadaye tuingie katika sehemu ya pili. Tutaweza kuomba alafu tuingie katika sehemu ya pili. Hatujamaliza. Tunaingia sehemu ya pili, njia ya projekta kuonyesha unabii wa Biblia, historia ya dunia na nini kinachoendelea duniani sasa hivi. Tunaingia hapo. Kwa hivyo tutaomba alafu tuweze kumalizia hapo sehemu ya kwanza tunapojiandaa kwa sehemu ya pili. Basi tuamini na tuombe. Baba wetu tupendaye, tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa maana ujumbe wako umesikika masikioni mwa wengi. Mungu, nena na watoto wako ukawaandae kwa ajili ya uzima wako ulioweka wa milele. Tunaomba tusamee mahali ambapo tumekosea, utuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Endelea kunena na wengi katika maeneo haya. Endelea kuguza mioyo yao na neno lako. Endelea kujidhihirisha na kujitukuza, na yote yatendeke kulingana na mapenzi yako. Zaidi ya yote, patana na mahitaji ya kila mmoja wetu, ukabariki kazi ya mikono ya watoto wako, ukaambatane na kila mmoja wetu, na jina lako litukuzwe kwa kila jambo, kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana, na bado tunaendelea. Mwenye swali anakaribia, ataweza kuuliza hata kama tutakuwa tunaendelea na sehemu ya unabii. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.